Bwana Yesu asifiwe tena. Leo kuna experiment moja natamani tuifanye, alafu tuendelee na somo letu. Wakati yenyewe ikiwa inaendelea, basi tuendelee na somo letu. Nayo ni vile vyakula tunavyokula. Tunataka kuona vyakula ambavyo vimekobolewa. Kwa hiyo hiki ni miongoni mwa chakula kilichokobolewa, na ninataka kuifanya kwamba kila glasi ni mtu fulani. Kwa hiyo wote tumekula chakula kilichokobolewa, alafu wote tunaishi kwenye mazingira ya saratani. Kwa hiyo hii nitakayoiweka itakuwa ni saratani na nitaiweka kwenye glasi zote. Wote tunaishi kwenye mazingira ya saratani, maji, hewa na kila kitu. Kwa hiyo mazingira yako sawa. Lakini katika hayo mmoja anaamua kutumia sukari. Kwa hiyo huyu nitampa sukari katika hayo mazingira ya saratani. Na huyu anaamua asitumie sukari, lakini anatumia vyakula vilivyokobolewa katika mazingira ya saratani. Na huyu anaamua yeye atatumia vyakula vyenye nyuzi nyuzi. Kwa hiyo huyu yuko na wingi wa fiber. Kwa hiyo hii ni fiber tumeweka katika mazingira ya saratani. Na wote watatumia maji. Maji haya nitajaribu kama itafaa namna hii. Nitaweka maji kote kwanza, alafu nikimaliza na maji, kumbuka yote yametoka kutoka kwenye sehemu moja na kile chakula kinatoka sehemu moja, lakini chaguzi ziko tofauti, ili tuweze kuona kwamba kila mtu kutokana na uchaguzi wake atavuna kitu gani. Nitavikoroga. Kumbuka hii ni sukari na hii ni sukari katika mazingira ya saratani na vyakula vilivyokobolewa. Kwa hiyo nitaiweka namna hii, lakini nikimaliza nitasafisha hiki kijiko ili nitoe hiyo sukari. Na hii ni mazingira hayo hayo lakini hayana sukari. Mazingira ya vyakula vilivyokobolewa kwenye saratani lakini hayana sukari. Kwa hiyo huyu naye nitaweka hapo. Alafu ya mwisho tuone uchaguzi wa mtu anayetumia pumba pumba nyingi, anayetumia vyakula vyenye pumba na amue kwamba hatatumia sukari. Tutaziacha hapo, alafu tutaendelea na somo. Tumekuwa katika mfululizo wa masomo ya lifestyle, na jana tuliona kwamba ni kwa nini tule vyakula vya asili. Sasa katika kila chakula cha asili utakachoamua kula, kula mboga za kondeni. Haleluya! Na ujitahidi uzile mboga za kondeni katika ubichi wake. Wengine tunaita kachumbari, lakini wengine tunatengeneza juisi ya mboga mbichi. Ina maana utachukua matembele, utayasaga, utayala mabichi. Ina maana utatumia mashona nguo, utayasaga, utakula mabichi. Unaweza ukafanya hivyo ukachanganya na vitu vingine, kwa mfano tunda kidogo, unaweza ukachanganya na kitunguu, kitunguu swaumu, lakini mtakula mboga za kondeni. Hiyo ni Mwanzo 3 mstari wa 18, agizo ambalo alilitoa Mungu wakati baada ya dhambi. Dhambi tulivyotamkwa katika mkutano wa kwanza, akizungumza na Adam na Hawa, aliwaambia mtakula mboga za kondeni. Kwa hiyo pata hii sayansi tena, wewe zaidi unayekaa mjini, pata sayansi ya kula vyakula vibichi. Na kingine unachoweza kufanya katika kula vyakula mboga za kondeni, angalia kama unaweza ukachanganya maganda kama matango. Tunapenda kumenya, lakini usiwe unamenya, usiwe unamenya. Kwa hiyo Ukiwa unamenya inaleta shida. Hakikisha maganda ya vitu kama matango, maganda ya nyanya yanatumika. Chini ya ngozi pale kuna kitu kizuri. Kwa mfano kwenye viazi, viazi chini ya ngozi ndiko vitamini na madini zilipo. Unapokimenya tayari unamenya nacho. Kwa hiyo ukichemsha nacho inakuwa ni vizuri, kisafishe vizuri alafu umenye nacho. Kwa hiyo angalia mboga zilizokuzunguka. Ukitumia mboga zinazokuzunguka inasaidia. Kuna kitu kingine ambacho unapaswa kukiona. Angalia ratio ya kile unachokula. Kila kitu unachokula jaribu kiwe ni cha nafaka nzima. Nafaka nzima. Yaani mkate wa nafaka nzima, chapati ya nafaka nzima, kande za nafaka nzima, ugali wa nafaka nzima, uji wa nafaka nzima, keki ya nafaka nzima. Tuko kwenye mafunzo vizuri tu, ni kwamba tuko tunaendelea. Ninatamani keki zisizokobolewa zibaki hapa Kihonda, na kabla hatujamaliza nitawaleteeni hiyo keki ikiwa imetengenezwa na Debora Fahamu, yeye ambaye amekuwa akinisaidia kila siku katika kuviandaa hivi vitu, na hii elimu pia nitamwachia. Kwa hiyo ni vizuri elimu hii ikibaki hapa. Sasa ni vizuri ujue kwamba ni kweli tunakula vizuri, lakini kula vizuri peke yake haikusaidii. Ukila vizuri bila kujishughulisha, bila kuamua kuwa kama kuku wa kienyeji, bila kuamua kuwa kama swala porini, haujajitendea haki. Especially sisi tunaokaa mjini. Wale wanaokaa shambani, wanaokaa vijijini wana uheri. Sisi tuna hali mbaya zaidi. Actually, katika zile riski za magonjwa, yani vile visababishi vya magonjwa, kuketi kumewekwa katika listi ya visababishi vya magonjwa. Kwa hiyo ukienda Ulaya kwenye airport nyingi wametoa viti na laptop, wameweka tu vimeza hapa juu, vimeza hapa juu. Ukifika unaweka laptop yako, unafanya kazi ukiwa umesimama. Niwaombe tusimame, tusimame kidogo, tutafanya somo letu na sisi hivyo hivyo kama Wajapani wanavyofanya. Ukikaa kidogo, zikiisha dakika 10 20, unasimama unaanza kujivuta. Sasa wewe endelea tu ukiwa umesimama hapo na mimi nikiwa nimesimama, tuendelee hivi pamoja. Alertness inaongezeka. Haleluya. Unapojishughulisha, concentration inaongezeka. Na unapofanya hizi movements katika mwili, ni kana kwamba moyo wako huu ni automatic. Kabla hujazaliwa unafanya namna hii, unasukuma damu iondoke iende mwilini, izunguke irudi kwenye ubongo. Kabla hujazaliwa huu mchezo upo. Sasa hii ni automatic, inaendeshwa kutoka kwenye ubongo. Sasa na wewe tengeneza manual pump, tengeneza manual, tengeneza pump ambayo sio automatic. Hii ni automatic, hii ni automatic. Sasa na wewe inaposukuma sasa, ili iweze kuvuta yote yaliyotumwa, na wewe isukume. Hebu na wewe fanya hivi. Unapofanya hivi unatengeneza manual pump. Yaani unaitengeneza wewe, ndio unaitengeneza na una amri nayo. Kwa hiyo hii inafanya hivi, wakati inafanya inasukuma damu, inaipeleka kila mahali, na wewe unaambia rudi. Lakini ikirudi hairudi peke yake, inarudi na uchafu. Kwa hiyo hicho kitendo hicho, moja, kinasaidia mzunguko wa damu. Kinasaidia mzunguko wa damu. Mazoezi yanasaidia mzunguko wa damu. Hicho ni cha kwanza. Mazoezi yanasaidia mzunguko wa damu. Lakini kingine kinasaidia misuli ya moyo. Inasaidia misuli ya moyo. Misuli hii ya moyo naye ni misuli kama hizi nyama zingine. Kwa hiyo unapofanya hivi inatumia minerals zilizoko mle ndani, kwa hiyo inakaza na elastin protein haichakai. Kwa hiyo wewe ukifanya namna hii, hebu tufanye wote namna hii. Ukifanya namna hii ni kwamba hii automatic inaendelea na wewe unaisukuma. Kwa hiyo unakataa kuvimba miguu, unakataa maji kubaki kule. Nilijifunza wakati fulani hivi, nilimwona Pastor Mhando anaamka saa 11 asubuhi, tayari unamkuta yuko, ukitoka nje unamkuta mwenzako alishaamka toka saa 10:30. Yuko tu anavurugika, anavurugika, anavurugika. Ukimkuta ametoka jasho kabisa, na huo ni mchezo wake wa kila siku.
Jumamosi tu ndo sikumuona, lakini anafanya mazoezi kila siku. Tulikuwa naye mahali kwenye kazi ya Mungu kwa wiki 2. Mtu wa Mungu alikuwa anafanya mazoezi, nikaangalia nikasema mbona hili nalo siliwezi, lakini kila siku. Hasa unapofanya mazoezi hivyo tu ulivyofanya, madini na vitamini zilizoko kwenye misuli na mifupa zinang'ang'ania. Hebu sema zinang'ang'ania. Ambapo usipofanya zinaachilia. Sasa zikitoka misuli inatepeta na hii elastin protein inakwisha. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukifanya mazoezi unaongeza elasticity, unaongeza ujana, unaongeza kasi ya kutoa uchafu, lakini unaongeza kusukuma oxygen ikae ndani ya kila seli. Tunaweza tukaketi. Kuna faida nyingine ya kufanya mazoezi. Faida nyingine ya kufanya mazoezi, unaongeza alertness kwenye ubongo. Yaani usikivu unaongezeka. Maisha kawaida yana harara zake. Sasa zile zinatuletea msongo. Ni hormone fulani ambayo ikishuka inakuongezea msongo. Sasa unapofanya mazoezi, damu ikisukumwa ikienda kila kona, damu inapoingia inasukuma nje hiyo iliyokuwepo. Kwa hiyo damu inabeba oxygen, inabeba oxygen ndani ya seli, inatoa carbon dioxide. Kwa hiyo kwenye ubongo unaongeza kiwango cha oxygen kwenye ubongo. Na kwa hiyo, kwa sababu oxygen ndio inayotakikana, unajikuta unafikiria, unapata mental clarity, unafikiria kwa ufasaha, lakini unaondoa msongo, mwili una relax, ubongo una relax. Huko kwenye ubongo kuna nyaya za umeme, zote zinanyooka, zinakaa kwenye mahali pake. Mafaili haichanganyi mafaili, inafanya kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo unapofanya mazoezi inasaidia hata sukari kufyonzwa vizuri kuingia kwenye misuli. Kwa hiyo inasaidia kazi ya kongosho kukaa vizuri. Yaani kongosho linafanya kazi vizuri, linatoa insulin vizuri, alafu likimaliza linasaidia kuregulate sukari, magonjwa ya moyo, matatizo ya mifupa, zinasaidia pia kuangalia mfumo wa kutoa uchafu, lakini mfumo wa kumeng'enya chakula. Ndio maana utakuta mjini itakuwa ni shida kwako wewe kula mara tatu kwa siku, lakini mtu ambaye anafanya kazi utamkuta kwake anasikia njaa, anakula hivyo mara tatu kwa siku. Kuna kitu kingine tena ambacho kinachoendelea unapoamua kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi, presha yako itashuka, energy level itakuwa kubwa. Unapofanya mazoezi unasaidia calcium kubaki kwenye mifupa na misuli, utatoa stress, lakini utasaidia kwamba utakuwa very efficient. Ukifanya shughuli yako unaipangilia vizuri. Yako aina ya mazoezi, kutembea ni mazoezi, kukimbia ni mazoezi, kuruka kamba ni mazoezi, kuendesha baskeli ni mazoezi, kupanda milima ni mazoezi, kuogelea na hivyo. Sasa ngoja nikwambie, kuna kufanya kazi, kujishughulisha kama hivi, kufanya gardening. Wewe unatengeneza bustani, unalima, ni kujishughulisha. Lakini maadam unajishughulisha ukiwa na lengo maalum kwamba ninatakiwa nitembee, nikimbie mahali fulani, nikafanye kitu fulani, ile inakupa hormone tofauti na pale ukiwa unaamua tu kutembea asubuhi, huku unaangalia ndege, huku unaangalia ile rangi ni nzuri kumbe hapa kuna miti mizuri. Yaani ukiwa unatembea tu kwa kurelax, hormone inayoshuka ni tofauti na pale ukiwa una ngwe yako ya kulima, unaangalia unasema hapa natakiwa kumaliza hiki kibarua. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe unafanya kazi za kujishughulisha, lakini mwili unatakiwa urelax kinamna ya mazoezi. Kwa hiyo ni vizuri. Lakini kuunganisha na hicho hicho cha mazoezi, patana wewe na mwili wako na ratiba zako, kwamba ikiwa leo huna ratiba ya kujishughulisha, usile. Yaani mazoezi ni muhimu sana kiasi kwamba utakuta ikiwa mtu ni mvuta sigara na maisha yake yote anavuta sigara, lakini huyu mtu saa zote yuko kwenye mishemishe, yani yeye yuko anajishughulisha, utamkuta huyo mtu anaweza akachelewa kupata magonjwa.
kuliko mtu anayekula vizuri ambaye hajishughulishi. Kwa kujishughulisha ni lazima ili uweze kupandisha kinga yako na kupeleka oksijeni nyingi, maana oksijeni inatakikana kwenye kila kitu. Oksijeni inatusaidia, unaweza ukakaa tu dakika ngapi? Kuna watu wamesema dakika 2, wengine dakika 3, kwamba ubongo unaweza ukakaa hizo dakika bila oksijeni. Lakini chakula unaweza ukakaa siku nyingi tu bila kula. Maji unaweza ukakaa wiki kadhaa bila kunywa, lakini oksijeni. Kwa hiyo oksijeni ni vizuri uhakikishe unajifunza kuvuta hewa. Sasa ukiunganisha mazoezi na oksijeni, ukiwa umetulia oksijeni inaingia kidogo. Ukiwa unaharakisha utakuta ukifanya vile utakuta kumbe ilikuwa inavutwa nyingi, au hata unaivuta nyingi zaidi kuliko ukiwa umerelax. Lakini ni vizuri ufanye mazoezi ya kuvuta hewa. Mazoezi ya kuvuta hewa yanakaa hivi: unavuta hewa, unaifungia ndani, alafu ukimaliza unaitoa taratibu. Hebu tufanye wote, tufanye wote, tufanye wote. Vuta mara moja, bania hapo hapo, usitoe kwanza. Sasa yule tayari anachemsha, tayari yule anashaanza kutoa. Hebu itoe taratibu. Alafu ukitoa usikate. Taratibu. Endelea kufanya hivyo mpaka nimalize, kuna kitu kitatokea. Endelea tu kidogo. Sasa utakuta kitu fulani hivi kinakwenda hivi. Oxygen inasaidia viumbe kuishi, lakini pia inageuza vyakula kuwa nishati. Unapovuta hewa, unaweza ukaivuta hewa mdomoni ukaitolea puani, ukavuta mara nyingi, au ukavuta pumzi puani ukaibana ukaitolea mdomoni, ukafanya hivyo mara kadhaa, mara 20. Utakachokigundua ni kwamba bila kukimbia, bila kufanya nini, mpaka huku kunatoa jasho, huku kote kunamwagika jasho. Kwa sababu gani? Kwa sababu oxygen inachoma, inachoma kabisa mafuta, inachoma na vitu vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo utajikuta unapata nguvu na mwili una relax. Kwa hiyo oxygen inahitajika katika michakato yote. Sasa angalia tena, kwa sababu inahitajika katika metaboli zote, ukichanganya na element ya maji, ukafanya ukala vizuri, ukafanya mazoezi, alafu ukavuta hewa safi ya oxygen, alafu ukapata maji vizuri, utakuta hiyo inasaidia mwili wote na uwiano wa joto mwilini. Inasaidia kulainisha viungo, ni lubricant kwenye mwili. Ina lubricate pia na uti wa mgongo, inalinda tishu mwilini, inasaidia kutoa uchafu, inasaidia kusafirisha, inasaidia kulinda shape. Kuna namna, kuna somo hili zuri la maji ukiliona utalifurahia. Ina balance, seli ikae na shape yake vizuri. Utakuta mtu akiwa hajanywa maji, hata jicho linakongoroka, mwili unakaa vibaya vibaya. Mmeng'enyo wa chakula, hakuna kazi yoyote kwenye mwili wako inayofanyika bila kuwa na maji, kama vile bila kuwa na oxygen. Inazuia matatizo ya UTI, inakukinga na shinikizo la juu la damu. Hiki kitu kinasaidia kwenye vitu vingi. Hili somo la maji halitaisha leo. Hili somo la maji itabidi tulipeleke taratibu, tujifunze namna ya kunywa maji. Hatujui kunywa maji, lakini kwa sababu muda wetu hauendi, tunatakiwa turejee sasa katika somo letu. Angalia kwamba katika experiment tulizozifanya, angalia hii iliyokuwa haina sukari vile imekuwa katika ulimwengu wa saratani. Hebu angalia mwenyewe kwamba hapa tuko na sukari, na hapa tuko na vyakula vilivyokobolewa, na hapa tuko na saratani. Hapa tuko na saratani na vyakula vilivyokobolewa, lakini hapa hakuna sukari. Angalia kwamba hapa kuko na saratani, kuko na vyakula vilivyokobolewa, na hata kama tumeweka pumba, lakini kwa sababu tumeweka sukari, lakini angalia jinsi inavyokwenda, ili wewe mwenyewe uangalie. Sasa wanasayansi wameangalia vizuri wakasema, moja, sukari Inaeneza saratani. Tutaendelea kuanzia kesho kutoka hapo. Mungu na atubariki.